Kwa namna gani kijana ana uwezo wa kuzikabili stress pasina kutumia madawa ya kulevya, kiwemo bange, shisha na mambo mengine mengi ambayo tunajua kabisa yana uwezo wa kubadili akili ya mwanadamu. Kwa hiyo tunaomba sasa kwa nafasi hii kundi A na kundi B tuone kwa namna gani mawazo yenu yamekaa katika njia iliyokuwa sawasawa, kila upande utetee ile natija inayoona kwamba natija hii ndio iko sawasawa, na upande mwingine useme natija hii ndio iko sawasawa, kwa sababu kundi la wanaotumia lipo na kundi la ambao hawatumii lipo. Tunafungua mjadala wetu, tutakuwa na mwenyekiti wetu wa mjadala ambaye atakuwa ni Amili, na mimi hapa niko kama mratibu wa kuweza kuona kwa namna gani tunachangia. Kwa kuanzia sasa hivi tumefungua rasmi mjadala wetu kwa mada iliyoko ubaoni. Karibuni sana.
Majina anaitwa Ome Chodo, niko mbele yenu kusapoti mada inayosema vijana kutumia madawa ya kulevya kupunguza mawazo. Kwa mimi nasema ndio, madawa ya kulevya yanapunguza mawazo. Kwa nini nasema yanapunguza mawazo? Kwanza, kumletea mtu kujisikia vizuri na kuwa na furaha. Inamletea mtu furaha kivipi? Anapotumia madawa ya kulevya huwa anajisikia ana amani ndani ya moyo wake na kujiona kama yeye ni mtu wa pekee yake katika huu ulimwengu. Kingine, inapelekea vile vile mtu kutumia madawa ya kulevya inamfanya yeye na amani na kujisikia vizuri hata siku anapokuwa hana pesa, kutokana kama yeye ana amani na nini na watu wake ambao anatumia nao madawa ya kulevya, huenda wale wanaoshirikiana nao kwenye kutumia madawa ya kulevya siku ambayo yeye hana pesa wakafanyaje, wakamsupport kwenye kufanyaje, kutumia ile madawa, ile siku ikapita vizuri, akaenda kule kufanyaje, kujisikia vizuri. Kwa mada yangu ni hiyo hapo.
Kabla sijaingia kwenye swali lako, nataka nijaribu kuielezea mada kidogo. Kwa majina naitwa Pascal Cloud. Hapa mada leo anakuambia, je, vijana kutumia madawa ya kulevya kupunguza mawazo ni sahihi? Mimi nahitaji kwamba nitolee ufafanuzi kidogo nini maana madawa ya kulevya, ili kila mtu ndani akae na kujua kwamba je, naposikia madawa ya kulevya ni nini, au napo hichi kitu hichi ni nini kinachoongelewa humu ndani. Maana kuna watu wengine inawezekana ili neno la madawa ya kulevya hawajui. Madawa ya kulevya ni madawa au vilevi ambavyo mtu anatumia, baada ya kuvitumia uharibu mfumo wake wa akili na utendaji wake mwili. Hayo ndio maana madawa. Lakini nikija kwa muda nimuulize Bwana Chodo swali hapo la haraka haraka, kaniambia pointi yake namba moja. Pointi yake namba moja anasema kwamba umletea mtu kujisikia vizuri, na hii pointi namba mbili kumletea furaha. Tunajua mtu ambaye tayari ameshatumia madawa ya kulevya, mfumo wake wa akili umekuwa tayari ushaharibika. Kimfano mlevi wa pombe, mfano katumia kilevi cha pombe, yaani moja hapo madawa ya kulevya, katumia, mfumo wake wa akili umeshaharibika. Je, huyo mtu anapata vipi furaha wakati tayari mfumo wake wa akili umeshaharibika, umekuwa hufanyi kazi yoyote? Anapata vipi furaha hapo? Naomba unifafanulie hapo.
Hiyo hapo inamletea mtu kuwa na furaha kivipi Pascal? Sababu mimi ninapotumia pombe huwa nina dhamira yangu kwamba natumia hii pombe kwa sababu ya kitu fulani. Labda nimetumia pombe mimi kwa sababu ya kuondoa hayo mawazo yangu niliyokuwa nayo. Kwa hiyo mawazo atakaponiondoka mimi kwenye akili yangu, moja kwa moja mimi nakuwa na furaha na kile kitu ambacho fanyaje nimekitumia kimeniondolea nini? Kimeniondolea yale mawazo niliyokuwa nayo.
Ukichukulia kama vile mlevi wa pombe, akishatumia pombe anakuwa yeye hajielewi kabisa, kana kwamba anaweza akafanya tukio lolote mbele za watu. Sawa? Mfano mzuri ni mwaka jana, kuna kijana mmoja alikuwa anakunywa pombe anapita hapa nje ya chuo, lakini nyinyi hamkuwepo. Alikuwa anapita nje ya chuo kwa sisi tuko asembo pale, mtu anakujua pale getini. Kwa maana tayari mfumo wake wa akili haupo timamu, kwa muda haupo timamu. Kwa hiyo mimi naona tu kwamba Chodo hicho ulichoongea hakiko sahihi.
Iko hivi, sawa. Msitaki kuongelea kwamba kijamii nzima kila kitu kiwe sawa. Iko hivi, kuna watu wengine wanapotumia madawa kwao ndio wanaona nini? Ni furaha kwao. Yaani sio kwamba kila mtu akitumia, kuna wengine wakitumia wanakuwa wanafanya vitu ambavyo havieleweki, vitu vibaya, lakini kuna wengine wanapozitumia hizo dawa kwao ndio wanafanya kazi vizuri, wanafanya vitu vyao vizuri. Kwa hiyo tuelewe pointi tulivyoiongelea na maelezo yetu muyaelewe. Msipinge pointi kutokana na maelezo ambayo mnayatoa nyinyi. Iko hivyo, asanteni.
Kwa majina naitwa Ashbel Mlayo. Niko hapa kuhoji swali kuhusiana na ndugu yetu alivyouliza hapo ya kwamba kuwa madawa ya kulevya yanampatia mtu furaha. Kwa upande wangu mimi sidhani kama mtu anaweza kumpatia madawa ya kulevya furaha. Nayo pointi moja. Unajua madawa ya kulevya kitu cha kwanza yanachoenda kushambulia kwenye mwili ni ubongo. Mfano madawa ya bangi, si ndivyo? Madawa ya kulevya aina ya bangi, kuna cocaine. Mfano mtumiaji wa cocaine Anapojidunga yale madawa, yanapoenda kwenye ubongo, yanaenda kuvuruga system nzima ya utendaji kazi wa nini? Wa ubongo. Na mimi ninavyojua ubongo ndio kazi yake kubwa kutafasiri matendo yote yanayotendeka kwenye nini? Kwenye mwili mzima. Mfano, Rashidi amenifanyia dole. Lazima kwanza taarifa ipite, nione kwa macho, ipite kwenye ubongo, ndio itafasiriwe, ndio nifanyeje? Ni smile ama nikasirike. Ishara zote zinazojitokeza kwenye mwili wa mwanadamu zinatokana na nini? Na ubongo. Sawa. Sasa wewe unaponiambia mtu anawezaje kucheka wakati huo au kufurahi wakati huo ubongo umeshavurugika, maana yake ya kwamba hakuna system ambayo inayopeleka taarifa ya kutafasiri kama huyu bwana amenitukana au huyu bwana ameongea jambo fulani la kunifurahisha mimi. Nataka unieleweshe hapo kidogo. Kama ubongo tayari umeshavurugika, hamna taarifa zozote zinazopelekwa kwenye nini? Kwenye ubongo. Sasa mtu anawezaje kutambua kama huyu mtu ameniwekea dole au mtu amenifanyia hiki nikatabasamu? Mfano unaponiangalia wewe hivyo, wewe nimekuona hapo ulivyovaa, nimetafasiri ndio nifanyeje? Nimesmile. Sasa ubongo wangu sasa hauko sawa. Najueje kama umevaa hivyo? Nafurahije?
Kwa sababu kila mtu ana utumiaji wake wa vilevi, sembuse bangi. Kuna wengine ambao wanakula yani kiseme kidogo, yani kwa sababu ya furaha, labda aseme leo na stress, ngoja nikaguse kidogo ili mwili wangu uwe vizuri. Ila kuna wengine ambao wanatumia madawa, yani wanatumia mpaka wanasizi, yani kufanya chochote hawawezi. Ila ndio kilichobaki, yani kwamba kila mtu na utumiaji wake wa madawa. Kuna wengine wanatumia wanasema kwa leo kwa ajili ya kufanya kazi, wengine wanasema kwa ajili ya kutoa stress, ndio hivyo yani.
Kwa majina naitwa Likambi Master, nipo hapa mbele yenu kuipinga au kutetea mada inayosema vijana kutumia madawa ya kulevya ni kupunguza mawazo. Kwanza naomba kabisa nieleze nini maana ya madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya ni kemikali ambazo zinaenda kuharibu mfumo wa ubongo, na kuna aina za madawa ya kulevya, mfano kuna bangi, cocaine, unaelewa, hiyo ni mifano ya madawa ya kulevya. Lakini kuna njia zinazoenda kufanyaje kupelekea mtu kutumia madawa ya kulevya kuingia ndani ya mwili. Kuna njia ya kuvuta, kuna njia ya kula pamoja na njia nini ya kunywa. Mimi naomba niipinge hiyo mada kwa hoja zifuatazo. Kwanza kabisa, kutumia madawa ya kulevya kupunguza mawazo naipinga kwa hoja zifuatazo. Kwanza kabisa, madawa ya kulevya hupelekea kuongezeka kwa virusi vya ukimwi. Tunaelewa watumiaji wa madawa ya kulevya siku zote virusi vya ukimwi huwa vinaenda kuongezeka. Kwa sababu gani? Wanaenda kujidunga kwenye sindano zile. Mfano tumekaa katika kundi, sisi tunatumia madawa ya kulevya, najidunga mimi nampa mwenzangu hivyo hivyo. Mwisho wa siku kama mimi na virusi naenda kufanyeje? Naenda kusambaza ule ugonjwa. Kwa hiyo hivyo madawa ya kulevya hupelekea kuongezeka kwa virusi vya ukimwi. Na hoja namba mbili nasema upungufu wa uwezo wa nini? Wa kupumua. Tunatambua kuna njia pale za kutumia madawa ya kulevya. Kwa sasa hii kwenye issue ya kupumua kwa njia ya kuvuta. Kumbuka tunapotumia madawa ya kulevya tunaenda kuasili nini? Mfumo wa nini? Wa upumuaji, mfano mapafu hivyo yani hivyo ukipatwa na ugonjwa neva yako ya kupumua huwa uwezo unapungua sana. Hoja zangu ni kama hizo tu mbili.
Kwa majina naitwa Ibrahim Masudi. Swali langu kama ifuatavyo. Nauliza swali katika pointi ya kwanza. Umesema kwamba inasaidia kupunguza kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi, na umesema hiyo inapitia kwa njia ya kujidunga. Swali langu lipo hivi, wale ambao wanatumia madawa ya kulevya pasi na kujidunga inakuwaje?
Na kujibu, mtu anapotumia madawa ya kulevya mfumo wake wa akili huharibika. Manake mfumo wa akili unapoharibika, huyo mtu unampelekea kufanya vitendo viovu. Mfano, mtu anayekunywa pombe anaharibu mfumo wake wa akili, na mtu akishaharibika kwa mfumo wake wa akili inakwenda moja kwa moja kutamani vitendo viovu. Naomba nikutajie cha kwanza, mtu ambaye anatumia pombe anapenda kutamani sana ngono. Blaza, ngono inapelekea ngono kutofanya ngono isiyo salama, itampelekea huyo mtu kupata magonjwa ya zinaa ikiwemo ukimwi. Umenielewa bro?
Kwa jina naitwa Ramadhani Msuya, nimesimama kupinga hoja ya brother pale kwamba madawa ya kulevya yanapelekea kupata virusi vya ukimwi. Akatolea mfano kwamba mtu anapokuwa katika kwamba ametumia madawa ya kulevya yanasababisha kufanyaje? Kupenda ngono, si ndio? Hoja yake sio sahihi. Kwa sababu gani? Inategemea mtu amekunywa akidhamiria kitu gani, si ndio? Mimi ninapokunywa sababu labda nina familia yangu, familia labda nina mawazo mengi kuhusu familia yangu, si ndio? Nikaenda nikatumia vilevi ili kusudi nipunguze nini? Stress za familia.
Ila haitanipelekea mimi kutamani ngono, sababu sio dhamira yangu mimi nini kutumia, sio dhamira yangu leo nifanye mimi kutumia nini kile kilevi. Asante.
Tunaposema kuhusu madawa ya kulevya, si ndio? Tunarudi kule kule kwamba madawa ya kulevya haya, si ndio? Mtumiaji akishatumia mfumo wake wa akili faje kubadilika, si ndio? Kwa hiyo unaposema kwamba wewe unapotumia madawa ya kulevya, si ndio? Unatumia kwa dhamira gani? Au unapotumia madawa ya kulevya kupunguza mawazo unatumia kwa dhamira gani, si ndio? Je, tuchukulie mfano wale ambao wanatumia vilevi vya pombe, si ndio? Wale wanapunguza mawazo, si ndio? Je, yale matusi ambayo wanayatoa wamedhamiria? Hiyo cha kwanza. Wanatukana, wanatumia. Manake wanatumia lakini hawajadhamiria kutukana, ila ni kutokana na mfumo wa akili umebadilika. Yaani kashachanganyikiwa kwamba haelewi, si ndio? Kwa hiyo tusikalili.
Majina anaitwa Salim Baruku. Upande mnaokataa mada iko hivi, hakuna mtu ambaye anajali afya yake na kuitunza afya yake kama mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya. Yaani ipokea sana afya yake. Kwa hiyo brother, unapokunywa pombe kwa ajili ya jambo fulani, mfano mdogo, wewe umetoka kazini umechoka, utasema ngoja nipitie pub, utashtua, utaenda zako nyumbani kupumzika, hujakorofishana na mtu. Ushaelewa? Unataka kufanya kitu fulani, utachukua madawa, utatumia, utatulia. Tunaangalia watumiaji wengi wa bangi katika jamii zetu, nadhani mnaona, yani mnaona wenyewe, tunawaona tukiendaga ile sehemu tunaonaga waga wanakuaga sehemu yao, wakuaga watulivu, hawanaga shida na mtu. Wanapotumia wanatulia, huwezi kumsikia mvuta bangi anamtukana mtu au anaanzisha vurugu. Yani wanakea sana, alafu pia ni watu ambao hawapendi vurugu. Yani hakuna watu ambao wanachukia vurugu kama wavuta bangi yani. Hawapendagi vurugu yani. Kwa hiyo inampelekea mtu kuwa sawa vile anavyojihisi, au sio? Tumeelewana?
Kwa majina naitwa Bahati Idi. Nilikuwa nataka nimjibu nani Salehe au anielekeze Salehe. Kwa sababu gani aliposema kwamba kutumia madawa ya kulevya kupunguza mawazo. Mtu anaweza akatumia madawa ya kulevya kwa muda huo, kama mtu unamkuta wako baa, vijana kibao anatumia madawa ya kulevya. Baada ya mtu akitoka ambapo ametumia madawa ya kulevya, mtu anaweza akawa amelewa. Alipolewa akaenda huko mtaani, akaenda akamzuru hata mtu mwingine. Kwa hiyo hapo, kwa maana hiyo Salehe, kwamba mimi hapo nataka kuelewa kwamba mtu hapo amepunguza au ameongoza. Kwa sababu gani? Mtu anaweza akatoka hapo ametumia hivyo haya madawa akafika mtaani akamjeruhi tena mtu mwingine. Sasa hapo inakuwa changamoto na amezidi tena kuleta changamoto nyingine, inakuwaje sasa hapo?
Ndugu zangu ambao mnapinga pointi kuu hapa tulikuwa tunaongelea swala la kuongezeka kwa virusi vya ukimwi, lakini naona ndugu zangu mnapotea kwenye mada. Aliongelea swala la ukimwi, upande unaokubali mkasema kwamba ukitumia inakuwa mtu anaweza akaitumia ile akafanya baadaye akafanya vitendo viovu kama zinaa. Tukaja sisi tukajibu tukawaambia inategemea mtu ametumia hiyo dawa kwa malengo gani. Hilo ndio jibu tulilojibu sisi. Inategemea mtu ametumia hiyo dawa kwa malengo gani. Mfano mimi mtu amenikera, naweza nikatumia dawa kwa lengo nitulize akili ili nitafute ugomvi na yeye. Kwa hiyo sisi tumelenga katika swala zima, unategemea hiyo dawa ambayo unaitumia kwa malengo gani? Asanteni.
Majina naitwa Hemedi Ali. Nilikuwa nataka labda niwaelezee sana sana kuhusu kundi pinzani. Wao mada yao kubwa sana sana wanaojitetea nayo ni kwamba ni jinsi gani mtu alivyotumia hicho kilevi, katumia kwa kiasi gani. Lakini ukifikiria kilevi nacho ni kitendo, yani uweze ukakichukulia labda ni mfano wa tendo la ngono, kwamba mtu anapoanza lile tendo la ngono anatamani siku inayofuata tena arudie, na jinsi zinavyozidi kwenda ndipo anavyozidi kufanya tendo la ngono, na ndipo ilivyo kama katika madawa ya kulevya. Leo umetumia kidogo, kesho unaongeza, kesho unaongeza, hivyo hivyo. Kwa hiyo ndipo jinsi unavyozidi kujiongeza kwa kutumia madawa ya kulevya, baadaye inakuja inaathiri katika familia yako au mazingira tofauti. Asanteni.
Kwa majina naitwa Islamic Abdurrahman Abdurrashidi. Mada inasema kwamba vijana kutumia madawa ya kulevya kupunguza mawazo. Mimi nakubali ni sahihi, kwa sababu kwanza ukitumia madawa ya kulevya kama pombe, kwanza mtu au bangi, mtu inamfanya anakuwa ana uthubutu Anaweza kuthubutu kwamba kufanya kitu fulani, kwamba nikiwa kama hivi normal kabisa sitoweza kufanya kile kitu, lakini nikitumia bange kwamba naweza nikafanya kitu chochote mbele ya watu. Unaona? Tuchukulie kwa mfano kama mimi hapa, mimi ni mtangazaji, ni MC. Kwa kwamba unakuta mwingine ana aibu. Hivi mimi nitaweza kuongoza ile halaiki ya watu kibao? Kwa hiyo nikatumia bangi. Nitumie bangi kwamba nakuwa comfortable kwamba sioni yeyote ataniangalia pale, na kwamba naweza kwamba naongoza ile shughuli mwanzo mpaka mwisho, sina aibu. Unaona? Vile vile pia na mtu anatumia madawa ya kulevya inafanya anakuwa yuko na furaha muda wote, kwa sababu unaweza kukuta alizonga katika familia yao anakuta ana vitu tofauti tofauti. Unaona? Na familia unakuta wengine labda kuna maugomvi kila siku. Kwa hiyo kama mimi vile kwamba kila siku maugomvi, na mimi moyo wangu ni mdogo, sisi kuvumilia ile kuona vitu ambavyo vinaendelea mule ndani. Kwamba nitaingia, nitaigiza zangu klabu, nitakunywa, ndio zangu nyumbani nitalala. Kwa hiyo zile stress nikiingia kule kutana na rafiki zangu nitahang nini, bata sana. Toka hapo nachukua zangu usafiri na zangu nyumbani nalala. Kesho asubuhi zile ile zogo tena likianza tena naondoka zangu. Kwa unakuta ni mtu tu ni wa klabu na and then nakuja kuwa addicted. Kisha kuwa addicted kwamba yale mawazo, hata kama mtu msikia hapo mtu anaongea, anagomba au anagombana, watajua wao wenyewe kwamba inanifanya nakuwa na thubutu, afu nakuwa na furaha anytime, tofauti na mtu ambaye anakuwa normal. Nimemaliza, asante.
Nadhani wote humu ndani level 1 na level 2, level 2 tumeacha kidogo na naomba niwarudishe nyuma. Wote mnasoma stadi za maisha jamani. Humu ndani nadhani wote mnasoma vitu ambavyo vinavyompelekea mtu kuwa na uthubutu katika jamii. Hivi jamani, kuna bangi? Kundi mnaokubali, naomba mniambie vitu ambavyo vinavyompelekea mtu kuwa na uthubutu katika jamii. Hamna bangi. Hamna bangi. Vitu vinavyompelekea mtu kuwa na uthubutu katika jamii, kitu cha kwanza ni kuwa na elimu. Kinachompelekea mtu ambacho kuwa na uthubutu katika jamii. Lakini kitu cha pili ni kujiamini yeye mwenyewe. Mtu anapokuwa na confidence, anakuwa na uthubutu kufanya jambo fulani. Hakuna bangi jamani, tuacheni kudanganyana. Bangi hakuna bangi jamani, tuacheni kudanganyana. Hakuna madawa ya kulevya yanayompelekea mtu kuwa na uthubutu katika jamii. Nimemaliza. Kwa hiyo naomba tu niwaambie kundi mnaokubali, toeni pointi zenye mashiko kidogo. Vitu ambavyo vinavyompelekea mtu kujiamini katika jamii. Eti vitu ambavyo vinavyompelekea mtu kujiamini katika jamii eti ni utumiaji wa madawa ya kulevya especially bangi. La, hiyo sio kweli. Labda hiyo pointi utakuwa umenidanganya. Labda utoe maelezo kwa kina ambayo humu ndani wote tukaa chini tutakuelewa. Mimi kama mimi kesho na kesho kutwa nakutana na hilo swali kwenye mtihani. Taja vitu ambavyo vinavyoelezea vitu ambavyo vinavyomsababishia mtu kuwa na uthubutu katika jamii. Huwezi kutaja bangi. Lakini vitu ambavyo vinavyompelekea mtu kuwa na uthubutu katika jamii, kuwa na elimu. Je, huyu mtu ana elimu ya kitu fulani anaweza kuwa na uthubutu katika jamii. Huyu mtu anajiamini, anaweza kuwa na uthubutu katika jamii. Shukrani.
Kundi pinzani, nina swali. Shehe wetu pale amesema kwamba labda yeye kama yeye ni MC anatamani kuangalia atasimamaje labda kwenye halaiki ya watu kama hivi. Mwingine anasema hawezi kwamba kusimama kwenye halaiki ya watu kama hivi na kuzungumza kitu. Je, mimi nataka nimuulizeje swali, ukitumia kilevi chochote kwa malengo ya kwamba akili yako inakutuma kwamba mimi nataka ninywe pombe ili niweze kusimama mbele ya halaiki ya watu kwa ajili ya kufanya jambo langu ambalo nanialao. Je, ukitumia kile kilevi kikakuzidia, je, utaweza kusimama mbele ya halaiki ya watu?
Kwanza naomba nimjibu huyu Mr. hapa. Mr. upande wa huko ambao wamekataa hii mada, si ndio? Ni hivi, nimesema kwamba wamesema kwamba yani ile mimi hapa, kama mimi ni MC, si ndio? Mimi naenda kufanya kile kitu pale. Na subutu, si ndio? Kwamba siwezi. Ila kwa mimi hapa kwanza, kwa sababu hii ni mada, si ndio? Sina maana kwamba mimi natumia, si ndio? Lakini kwa mimi hapa, mimi naweza kusema mbele za watu bila kutumia kile chochote. Lakini kuna mwingine, nimesema kuna wengine hawawezi. Unaona? Hata kutoa speech mbele ya mtu hawezi, unaona? Abidi kile kitu atumie bange kidogo tu. Afanyaje? Anakuwa yuko akishatumia vile kwamba nikimwangalia Rashidi, nikimwangalia fulani kwamba siogopi, nakuwa na perform vizuri. Na kweli hivyo vitu vipo. Okay, nakurudia wewe upande huu mwingine, huyo mtu mwingine pia aliuliza. Ni hivi, mimi nikitumia hiyo bangi naweza nikasimama na nikaperform. Unaona? Naweza nikasimama na nikaperform. Kwa sababu nasema kwamba sinywi kwa ajili kwamba yani nitumie ile bangi, kwamba nitumie ile bangi kwamba ninywe nipitilize. Ndio maana kuna addicted. Mimi najaribu, sio addicted, kwamba addicted ni mtu ambaye anatumia yale madawa kwamba common kwamba kila siku lazima atumie. Unaona? Mimi nitatumia kwamba naenda kwenye masendo, nitatumia bangi kidogo kwamba nitaongoza ile shughuli mwanzo mpaka mwisho. Nitakunywa pombe kwamba niondoe aibu, watu wasiniangalie hivi kwamba nimuonee fulani aibu. Nitatumia kidogo, nitamaji sinywi kwa ajili ya kustarehesha mwili wangu kwamba ninywe nao na hang no.
Nakunywa kwa sababu ni kidogo tu, kwamba kama nitachukua chupa mbili hivi, unaona? Lakini kwamba nikishakunywa kwamba okay, najua hapa naweza nikasimama nikaongoza shughuli au naweza nikasimama nikaongea chochote mbele za watu afu kanielewa kwamba sinywi kwa ajili ya kustarehesha. Kuna walevi watumiaji madawa kulevya aina hii mbili. Kuna mwingine anakunywa kwamba niondoe aibu. Kuna mwingine anakunywa kwamba na hang nitoe mawazo kwamba sitaki, kwamba nakunywa ile kabisa. Umenisoma? Kwa mimi kama mimi naweza nikatumia bangi kwamba situmii, nitafuta bangi kwamba sana nitafuta bangi mradi kuondoa uchovu katika macho yangu nisikuonee aibu. Umenipata? Nitakunywa pombe ili mradi nisikuonee aibu kwamba hao halaiki sionee aibu. Nisiweze kuangalia hivyo watu vizuri, unaona? Na nilikuwa nitatumia tu simple, nitaongoza sherehe mwanzo mpaka mwisho nitamaliza. Sina maana kwamba nikiongoza sherehe pale nitakunywa pombe labda kreti zima. No. Nafanya kazi, nipo kazini. Na hakuna mtu ambaye Mr. Alisema kwamba eti katika mada sijui ya kuthubutu mtu kwanza alikuwa na elimu. Mimi na elimu yangu ndio pia. Na wote tuna elimu, si ndio? Sinadhani kwamba mtu anayevuta bangi hana elimu. Wapo. Unaona? Na wapo ambao madokta, ma professional, mtu anaingia kwenye upasuaji anatumia bangi anaenda kufanya nini upasuaji. Ujiulize kwa sababu gani? Wapo na mimi nafahamu. Na ipo hivyo kwamba mwingine anaenda kumfanyia mtu upasuaji wa moyo. Anakunywa kwa anatoka kwanza pombe au bangi anaingia. Anakwamba anajikuta uko comfortable. Anasubutu. Ah, bila vile mimi siwezi. Una swali?
Kwa majina naitwa Fatuma Amiri. Ninalo swali kwa upande wa pili wanaokubali hiyo pointi. Mwenzetu pale alisema kuwa mfano mimi hapa siwezi, sijawahi kutumia iko kilevi, nikatumia kile kidogo, kile kidogo, kile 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 kidogo. Tunavyojua wale ambao hawajawahi kutumia vile vilevi, kile kidogo kikaenda kuniathiri zaidi. Je, nitapataje huo uthubutu wa kwenda kusimama mbele za watu na kwenda kufanya hilo jambo?
Ni hapo kwanza tuelewe pointi aliyotoa ndugu yetu hapo. Akasema kwamba inamjengea mtu nini kusubutu. Kwa hiyo kusubutu kuna watu wanakujiamini, kuna watu hujua hawajiamini katika kufanya majambo yao. Kwa mtu unakuta mtu anapotumia kilevi chochote kinamjengea hali ya kujiamini kwamba mimi ninapotumia bangi naweza nikaona humu wote hawa hamna aliyenizidi yani. Naona kama wadogo zangu hawa watoto wadogo watanifanya nini? Kwa hiyo ninakuwa na confidence ya kufanya jambo lolote ninalolitaka mimi. Kwa hiyo kama nina shughuli yangu yoyote naenda kuifanya nikatumia madawa ya kulevya, kwa mfano kama alivyosema huyu UMC, si ndio? Naenda kufanya hiyo shughuli ya UMC mbele za watu, unakuta kuna watu wakubwa wenye vyeo vyao walionizidi umri, lakini kutokana nashindwa kujiamini kutokana na wale na ukubwa wao na vyeo vyao. Nitakapotumia vilevi itanijengea mimi hali ya kujiamini. Nitaona kabisa katika wale wote hamna mimi anayeniweza. Yaani wale wote kama wadogo zangu, watoto wadogo tu. Kwa hiyo itanipelekea mimi kusubutu kwenda kufanya jambo langu kwa kujiamini. Ndio kama hicho, tueleweni pointi kama hivyo.
Hata mimi hapa najifunza, yaani hivi tunashare mawazo alafu wote tunajifunza. Mimi nimependa sana pointi ya madamu kule mwisho, anasema wewe unayesema unatumia kilevi ili uweze kujiamini ama kuondoa aibu. Sasa from nowhere, mimi leo ndio MC, nimeshapewa cheti changu niwe MC, naenda kwenye shughuli. By the way, mnajua vilevi jinsi ambavyo vina nguvu. Nikapiga labda sigara moja ile ya bange, nawezaje kujicontrol? Kwa sababu mimi sina mazoea nayo, ndio siku ya kwanza nafanyeje? Navuta. Na nyie mnajua mtu akiwa ndio siku ya kwanza lazima akili zimfanyeje? Zimluke. Sijui mlimuelewa yule binti?
Ndio.
Yani pointi ya msingi ni hiyo. Anauliza yeye ni mgeni sasa kwenye hizo mambo za mineli. Sasa anawezaje kupata hiyo self confidence kupitia bange au kupitia shisha? Umeona eh? Yaani sijui hapo mmemuelewa huyu mtu.
Mimi nataka nijibu upande ambao wanakataa. Wamesema kwamba mtu kwamba ilikuwa siku yako ya kwanza kutumia bangi au pombe. Utaweza vipi yaani kwamba kujicontrol kwamba ile kitu sikuzidie? Nimesemaje? Naomba hii kauli waisikize vizuri, tulie kuisikilize. Kwamba natumia kile kilevi, natumia pombe. Unaona? Sitorudia tumia, yani natumia pombe kwamba kiasi kwamba hii hapa natumia kwamba mimi nitakunywa. Na hii kile uzuri wa kile kilevi ukinywa kwamba unajua na yani sasa hivi kwamba tayari fanyaje? Yani imeshaniingia kwamba kwenye mwili kwamba sasa kwamba sioni aibu, unaona? Na hata ile sigara pia ukitumia hiyo kwamba marijuana ukitumia kwamba okay, sasa hivi kwamba ishatumia pap, unaona kwamba sasa hivi waje kwamba ile aibu tayari ishanitoka. Situmii ile marijuana kwamba kwa dini ipo hospitali, ipo nyumbani navuta kwamba nivute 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 mpaka kwamba nizidiwe. Au nakunywa kwamba nani hiyo pombe nakunywa kwamba kiasi ambapo kwamba najipimia kwamba hii hapa nakunywa mimi nifanyaje? Nifanye kitu fulani. Kwa hiyo nitachukua kama glass, kama nitachukua wana labda wine. Wine kama kuna red wine, kuna white wine. Unaona? Labda ile wine kwamba red kwamba nitakunywa ile wine kwamba glass moja kwamba itakuwa tayari ishanitoa ile aibu.
Sitaki kuchukua waini nzima, mzinga mzima ninywe mpaka nipitilize. No, najua nipo pale kwenye kazi. Na hakuna watu ambao wanajitambua kama mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya. Hakuna, yani kwanza ongeagi uongo. Unaona? Haongei uongo. Na kwa muda wote uko nani active, yani kwamba anachokiongea ni kweli. Unanibishi.
Vijana kutumia madawa ya kulevya kupunguza mawazo ni sahihi? Hapana. Sawa. Mimi nakataa kuwa madawa ya kulevya hayamsaidii mtu kupunguza mawazo. Nazo pointi mbili tu zangu. Pointi ya kwanza, madawa ya kulevya sawa, yana control nini? Ubongo. Sawa. Kivipi sasa ubongo unakontrolika na sio mawazo? Tutofautishe utendaji wa kazi wa ubongo na mawazo ni vitu viwili tofauti. Sawa. Ubongo unatengeneza mawazo baada ya tukio fulani kufanyeje? Kutendeka. La mfano labda wewe umenitukana mimi, si ndivyo? Ubongo umetengeneza emotion kichwani, zile emotion ndio zinasababishia mimi kufanyeje? Kupata mawazo. Kwa hapo mimi naweza nikasema madawa kulevya hayawezi kufanyeje kumsaidia mtu kupunguza mawazo, ila bali yanamsaidia mtu sawa kuvuruga nini? Ubongo. Ndio maana mara nyingi sana hata kama mtu umetumia bangi, umetumia pombe, umetumia kilevi chochote kile, kinakuwa kina maximum ya muda, si ndio hivyo? Yaani mfano mtu labda nimekunywa pombe saa hizi, baada ya masaa mawili sitakuwa nimepunguza mawazo, ila bali mawazo yatabaki pale pale, ila kwa kuwa ubongo wangu mimi unakuwa huko under controlling ya nini, ya yale madawa, ninashindwa kufikiria kuhusiana na kile kitu ambacho kimenikera mimi au zile emotion zangu, bali zile emotion zangu zinakuwa ziko chini ya yale nini, yale madawa yanakuwa yako juu. Kwa point yangu ya kwanza ni hiyo. Point yangu ya pili, madawa ya kulevya yanamsababishia mtu kuwa na mfinyo mdogo wa kufikiria. Kivipi sasa madawa ya kulevya yanamsababisha mtu kuwa na mfinyo mdogo wa kufikiria? Mfano, mimi napokuwa ndio siku yangu ya kwanza hapa nipo bright, si ndio hivyo? Naweza nikaongea, nikafanyeje, nikafanya mambo yangu sawa kwa uelewa mpana. Lakini sasa napokuwa natumia madawa ya kulevya yanakuwa yananisababisha mimi kuwa na mfikirio mdogo wa kufanya wa kufikiria. Mfano, labda mimi nimekunywa pombe labda kwa lengo la kutuliza mawazo, si ndivyo? Kama ndugu zetu hapo wanavyodai, wanavyokubaliana na hii mada, unakunywa labda kwa lengo la kutuliza mawazo, labda kuna mtu amekukwaza, sawa. Hapana, mimi siamini kama mtu eti ninakunywa pombe kwa ajili labda ya kwenda kusimama mbele za watu, lengo langu linakuwa ni lile lile. Hapana, ila ubongo baada ya kuvurugika, maamuzi yake yanakuwa yakogo ndivyo sivyo. Mfano labda mimi naweza nikawa labda nimepanga kusema labda anaenda ku perform mbele za watu kama hivi kusimama, si ndivyo? Kwa kuwa nimekunywa pombe, sitakuwa mimi na maamuzi tena na kichwa changu, maana kama ubongo wangu mimi unakuwa hauna uwezo mkubwa wa kufikiria, kwa hiyo ninakuwa sina maamuzi na tukio lolote lile ambalo litakalofanyika. Ndio maana tunashumu mfano kama vile mvutaji wa bangi, si ndivyo? Anaweza akavuta bangi, ambapo muda ambao utamkuta hajavuta bangi, unaweza kumkuta uko normal, mkasalimiana, mkafanyeje, inakuwa iko sawa. Lakini mtu baada ya kutumia bangi, sawa, au pombe, maamuzi anayoyafanya hata yeye mwenyewe ukija ukamuuliza baada ya muda anakuwa afanyeje, hayajui. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hapo kutumia madawa kupunguza stress, hapana, ila kuna njia ambazo mtu unaweza kuzifanya au kuzifuata kufanyeje, kupunguza nini stress, ikiwepo kama vile kuchanganyikana na watu, ikiwepo kama vile kufanya mazoezi, ikiwepo kujisomea na kufanya vitu vingine. Siamini kuwa kwamba madawa kulevya yanaweza kumsaidia mtu, bali anaufanya ubongo ufanyeje usizi tu.
Kwa upande wanaopinga. Swala la kwanza hapa ni kwamba umetumia, cha kwanza umetumia lugha ambayo sijaelewa, emotion, sijaelewa maana emotion
Yaani emotion ni mhemko.
miemko.
Yeah.
Swala la pili ukasema kwamba madawa yanatumia kucontrol ubongo na sio mawazo, si ndio?
Yeah.
Je, unaweza ukanieleza kwamba mawazo yanapatikana katika sehemu gani ya mwili wa binadamu? Yaani mawazo yanatengenezwa kwenye sehemu gani ya mwili wa binadamu? Hilo ni swala la pili, si ndio? Alafu pia katika maelezo yako umeelezea kwamba mtu anapotumia madawa kwamba yana control ubongo na sio mawazo, akasema kwamba inapelekea mtu hizo emotion zake kuwa chini, madawa yanakuwa nini? Juu.
Kwamba anakuwa hafikiri kuhusu hizo emotion. Je, kama anakuwa hafikiri kuhusu hizo emotion ambazo yeye tayari anazo, inakuwa hizo emotion zimepotea kwamba hazifikiri, kashaondoa stress au inakuwa bado? Kwa sababu tunajua emotion ndio umesema kitu kama hicho stress. Kwa kama emotion zake zinakuwa zipo chini, madawa yako juu, kwamba hicho kitu ambacho yeye kinakuwa kama kakiziba, hakifikiri tena, kinakuwa tuseme kiko nyuma ya pazia, kwamba madawa muda huo ndio yanamuendesha yeye, kwamba sio emotion tena ndo anazifikiria kichwani kwake. Kwa hiyo swali langu kabisa hapo ni kwamba je, mawazo katika mwili wa binadamu yanatengenezwa katika sehemu gani ya mwili wa binadamu? Mawazo yanatengenezwa sehemu gani? Sababu wote mawazo tunajua yanakaa kichwani, si ndio? Kichwani kwenye nini yani? Nielezee hivyo afu ndo tuendelee.
Niko hapa kujibu swali la upande wa pili ambalo linauliza mawazo yanapatikana wapi kwenye ubongo wa mwanadamu, si ndivyo? Au mawazo yanatengenezwa wapi? Tukumbuke ubongo wa mwanadamu umegawanyika mara ngapi? Mara tatu. Kuna mbele, kuna kati na nyuma. Mbele ndio kule kunako control mwili mzima, kuna part ambayo sema sio mwanasayansi sana, si ndivyo? Ndio huko ambapo kumbukumbu na vitu vingine vinafanyaje? Vinafanyika. Nyuma na yenyewe ni hivyo hivyo na kazi yake, na ubongo wa kati una kazi yake, sawa? Mfano sana nakupa mfano mdogo, sawa? Ubongo wa nyuma, sawa? Mtu anapogongwa na kitu kwenye ubongo wa nyuma, waga na lose nini? Connection, sawa? Nakwambiaje kwa sababu gani nilikwambia point kama ile pale? Madawa ya kulevya hayawezi kupunguza nini? Hayawezi kupunguza mawazo. Ni sawa na mtu, sawa? Nimetengeneza jambo langu au nimetengeneza kiti, sawa? Nimekichukua kile kiti nimekihamishia pembeni hapo, si ndio hivyo? Kiti hakitabadilika, kiti kitabakia pale pale, ila sema position nitakuwa nimefanyaje? Nimehamisha. Kwa hiyo kile kiti baada ya hii nafasi kubaki wazi, kile kiti kinaweza kufanyaje? Kurudi pale pale. Kwa hiyo ndio maana naambia kwenye ubongo, sawa? Ubongo asilimia kubwa na ufahamu mimi unaoahidi kuathirika sana ni ubongo wa nini? Wa mbele, ambao wenyewe kazi yake kubwa ni kucontrol nini? Mwili mzima, ambao kuna mwingine una control matendo yasiyo kwa hiari, sawa? Na kuna mwingine kazi yake zingine ambazo tunazifahamu nafikiri, sawa, ambao kwa mtu ambaye anafahamu basi sawa. Ila mimi ninavyoelewa madawa ya kulevya asilimia kubwa sehemu ya ubongo yanayoenda kushambulia sana ni sehemu ambayo inayotunza kumbukumbu, sawa, inayotengeneza emotion mbalimbali ikiwemo kutabasamu, kusmile, sawa, matendo ambayo ni ya hiari ambayo mtu unafanyaje unayafanya tofauti na yale matendo ambayo sio nini ya hiari. Ndio hapo mawazo yanapotengenezwa, mimi ninavyoelewa.
Nimenukuu pointi zake mbili. Ya kwanza atupea kwenye coordination. Amesema kwamba under control, sijui hujui kwamba inakuwa chini ya control, si ndio? Alafu nakwambia ya pili, nakwambia kwamba inafanyaje, ina mawazo finyu, kwamba ukitumia drug abuse kwamba unakuwa na mawazo finyu, si ndio? Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Tuende ambaye kwa point yako ya kwanza unakuwa kwamba under control, sijui mwenyewe kumaanisha kitu gani. Huyo mnywaji wa pombe au anatumia bange, si ndio? Kwamba wewe umesema sijui ubongo wa mbele, wakati sijui wa nyuma. Ninavyojua mimi ambaye mtu ambaye anatumia drug abuse, si ndio? Kama ukinywa hizo pombe, si ndio? Ubongo wa nyuma, yani sana sana mtu yani anakunywa pombe utamwasili, yani utamwasili kwamba sana sana ita affect kidogo katika masuala ya kutembea, kwa sababu inakuja kukamata kwenye ubongo huu hapa. Ndio maana kuona mlevi akitembea anakuwa anaenda hivi, yani kwamba ubongo hapa wa nyuma huu ndio unafanyaje, unakuwa unamwasili, lakini kwamba zile nephron ambazo kwamba zile impulse, tuseme kwamba taarifa anakuwa anazipata zote, kwa sababu mlevi kama mlevi akilewa, usitegemee kwamba ukimfinya hivi hatapata hisia, atakwambia wewe bwege unanifinya, unaona? Au kwamba au ukimwambia kitu chochote afanyaje, anakujibu kwamba hakuna kwamba mtu akitumia yale madawa ya kulevya kwamba eti hakuna nani system ambayo inapeleka taarifa kwenye ubongo. Hakuna. Mlevi akinywa pombe, yani taarifa kama kawaida, ukimtukana unajua kusema amenitukana, ukimfinya unajua kama umenifinya, ila isipokuwa itamwasili katika hii back mind, hii ubongo wa nyuma huu ambao katika kutembea tu ambao utakuta ana hang hivi, anakuwa anakosa control. Control tu ndio inaondoka, lakini zile nervous system zake zote zinapeleka taarifa kama kawaida, umenitukana, umenifinya, najua kabisa mfaje umenifinya, umenipata. Alafu unaposema kwamba mawazo finyu, kwamba eti mtumiaji wa madawa ya kulevya anakuwa na mawazo finyu, sio kweli. Kwa sababu gani? Mara kwanza tuliongea kwamba kuna yule addicted. Umenipata? Addicted ni mtu ambaye anatumia kila siku, ambaye akinywa yani over anajicontrol, yani kwamba anatumia sana sana kwamba inamuasili. Alafu unakuwa kwamba kuna yule mwingine nakunywa leo mpaka next week nitakunywa, nakunywa leo wiki inayofuata nitakunywa, unaona? Mawazo finyu kwamba mimi najua siku zote mlevi kama mlevi, uwaga mlevi siku zote anaongea ukweli. Kwanza anakuwa yuko correct, unaposema kwamba na mawazo finyu hakuna.
Ndugu zangu, mimi kwanza niwapongeze sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya.
Mmeonyesha kwa namna gani vijana mnayo shauku ya kutangaza haki zenu, ya kutangaza wajibu wenu kwenye jamii, kama vile ambavyo mada yetu ilikuwa imeandikwa hapo ubaoni kwamba je, vijana kutumia vilevi kupunguza mawazo au stress ni sahihi? Wote tukaona faida iliyoko ni ndogo katika wale wanaotumia kuliko hasara. Yani hasara inakuwa ni kubwa kwa wale wanaotumia kuliko faida kwa wale wanaotumia. Sisi tumeelewana hapo? Yani wanaotumia madawa ya kulevya kuweza kupunguza mawazo yao katika akili zao wanapata hasara kubwa kuliko faida. Sisi tumeelewana vizuri? Kwa natija hii tunagundua kumbe madhara ya kutumia madawa ya kulevya ni makubwa zaidi, japokuwa tunayaona yanachelewa. Yaani madhara ya watu wanaotumia madawa ya kulevya tunayaona ni machache kwa sababu yanachelewa, lakini yanakaa kwa muda mrefu. Na sisi tunaona hata baadhi ya wasanii ambao wameingia katika swala hili la madawa ya kulevya, ukipima mafanikio yao kabla hawajaanza kutumia madawa ya kulevya walikuwa na mafanikio makubwa, lakini mwishilizio wake umekuwa ni mbaya, na hata ukiangalia maisha yao sasa hivi yamekuwa ni tofauti na mwanzo. Hii ni natija muhimu sisi kama vijana lazima tuwe nayo. Lakini hapo tumezungumzia swala zima la kiuchumi. Tukirudi katika afya, tumeona kwa namna gani moshi unakwenda kuathiri mapafu yetu, si ndio maana yake? Lakini tumetoka hapo tunaona pia akili kwa namna gani inavyokwenda kuathirika. Sasa hizi natija tunatakiwa tuzibebe, tuone kwamba kumbe tuna uwezo wa kutumia njia mbadala ya kuweza kusimamia mawazo yetu. Na tunaposema tunapunguza mawazo, hii ni fikra ambayo haiko sawasawa. Mwanadamu mwenye akili timamu anahitajika muda mwingi awaze, ndio anakuwa ana akili timamu. Ndio maana mtu ambaye hawazi tunasema huyu ni mwenda wazimu, huyu ni kichaa, kwa maana hawazi akapata matokeo chanya. Ndio maana unakuta kichaa mawazo yake yeye yanampelekea chakula na uwezo wa kukipata sehemu yoyote, akienda jalalani, kwa sababu yeye hawazi matokeo chanya. Yeye anawaza tu kwamba ashibe basi. Lakini wewe mwenye akili timamu unawaza ushibe, lakini pia unawaza familia yako ulishe. Ndio maana unakuta kichaa amepata msamaha kwa Mungu. Unaona Mungu amemsamehe kichaa kwa sababu hana majukumu. Maana kule kuwaza, ukiwaza ndio unakuwa una nini? Una majukumu. Ukiwa huwazi huna majukumu. Sisi tunaelewana eh? Ndio maana unakuta mtu anajiingiza kwenye madawa ya kulevya. Kwa nini? Anajivua vazi la majukumu. Kwa kazi yake yeye ni kujidunga tu masindano, kazi yake ni kunywa pombe akipata pesa zake, kazi yake ni kufanya mambo ambayo tofauti na maamrisho ya Mungu. Kwa hiyo natija yetu ya muhimu tuseme kwamba sote kama vijana ambao tumejadiliana kwenye mada hii, wote tunaamini kwamba madawa ya kulevya sio suluhisho la kuweza kuweka mikakati na mipango yetu sawasawa. Badala yake madawa ya kulevya yanatumika kuturudisha nyuma katika malengo yetu ambayo tumeyapanga. Ile vision yetu kwamba kesho tuwe nani, tukiacha madawa ya kulevya tutafikia malengo yetu, kwa sababu tumeona kwa namna gani madawa ya kulevya yana uwezo wa kutuathiri kiuchumi, lakini yana uwezo wa kuathiri afya zetu, na pia kubwa kuliko, madawa ya kulevya yanaathiri imani zetu. Huwezi ukawa umelewa pombe ukaenda kanisani, hata kama ni Mkristo, hilo jambo halipo. Huwezi ukawa umelewa pombe alafu ukaenda msikitini, kwa maana kumbe imani zetu zinaathirika kupitia madawa ya kulevya. Hii ni natija muhimu. Kwa hiyo niwaombe tu vijana wenzangu ambao tunakuwa tunaendelea kujadiliana hizi mada, tuendelee kujifunza na tuendelee kuona kwa namna gani tuna uwezo wa kusimamia malengo yetu kwa kusema kwamba vijana bila madawa ya kulevya inawezekana. Mawazo na fikra zetu na stress zetu, hizi ni fursa za kusimamia maendeleo yetu. Mtu yeyote mwenye akili timamu anahitajika awaze. Akisema anapunguza mawazo, anapunguza ile fikra ya kufanya ubunifu, si ndio maana yake? Yaani ukipata changamoto kwamba umeambiwa wewe ni kichaa wakati unajijua sio kichaa, unatakiwa uichakate akili yako, uonyeshe vitu wanavyofanya watu wenye akili timamu, si ndio maana yake? Yaani wewe umeambiwa kichaa, kuambiwa kichaa ni stress, sio stress? Yaani wewe unajijua ni mtu mzima na akili yako, alafu mwenzako ambaye wewe chizi tu. Kwa hiyo tayari umeshapata stress. Sasa ukienda kunywa pombe utakuwa ni chizi kweli. Umeona mtu sasa amekwambia wewe ni kichaa.
Ukienda kunywa pombe utakuwa chizi kweli, ukienda kuvuta madawa kulevya utakuwa chizi kweli. Badala yake unatakiwa sasa uipe nafasi akili yako, uonyeshe uwezo wa watu wenye akili timamu wanafanya nini, ndio wanajua aha, kumbe huyu ana akili timamu. Mimi niliyemwambia kichaa, huenda mimi ndio kichaa. Sisi tunafahamiana vizuri. Nawashukuru sana, tuendelee kushirikiana, jamii itaelimika sana na mambo yetu.